Moscow yasema Putin yuko tayari kuzungumza na Trump kuhusu Ukraine. Ikulu ya Urusi, Kremlin, imesema siku ya Ijumaa kwamba Rais Vladimir Putin yuko tayari kufanya mazungumzo yanayohusu Ukraine na Donald Trump, lakini haimaanishi kwamba yuko tayari kubadilisha matakwa ya Moscow. Hayo yamesemwa na msemaji wa Putin Dmitry Peskov katika mkutano wake wa kila siku na waandishi wa habari, na ndipo alipotupiwa hilo swali ikiwa Putin yuko tayari kuzungumza na rais mteule kwa tiketi ya Republican kuhusu vita vya Ukraine. Anasema rais hajawahi kusema kuwa malengo ya operesheni maalum ya kijeshi yanabadilika. Kinyume chake amesema mara kwa mara kwamba yanabaki vile vile, alisema Peskov. Marekani itaamua yenyewe uhusiano baina yao. Mnamo Juni 14, Putin alitoa masharti ya kumalizika kwa vita hivyo. Miongoni mwa masharti hayo, Ukraine itapaswa kuachana na dhamira yake ya kutaka kujiunga na NATO na kuondoa vikosi vyake vyote katika mikoa yote minne ambayo inadaiwa kushikiliwa na Urusi. Ukraine ilikataa hilo ikisema ni sawa na kukubaliana na matakwa hayo ya Putin, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwasilisha mpango wa ushindi unaojumuisha maombi ya msaada wa ziada wa kijeshi kutoka nchi za Magharibi. Wakati wa kampeni, Trump alikosoa uwiano wa misaada ya kijeshi na kifedha ya Marekani kwa Kiev na kusema kwamba anaweza kukomesha vita hivyo ndani ya saa 24 tu bila kusema ni kwa jinsi gani. Harris anasema hatokutana na Putin iwapo Ukraine haitowakilishwa. Zelensky tayari amempongeza Trump, lakini akasema hafahamu ni vipi Marekani inapanga kukomesha kwa haraka mzozo huo. Kama ni kwa haraka, inamaanisha hiyo itakuwa ni hasara kwa Ukraine. Anasema sijafahamu bado hilo litakuwaje, alisema Zelensky katikati ya wiki. Putin pia amempongeza Trump kwa kushinda uchaguzi wa Marekani, akimsifu kwa kuonyesha ujasiri wakati mtu mwenye bunduki alipojaribu kumuua mwezi Julai, na akasema Moscow ilikuwa tayari kuzungumza na Trump, na alisema matamshi yaliyotolewa na Trump kuhusu kuvikomesha vita hivyo yanapaswa kuzingatiwa. Hata hivyo, Trump alikieleza kituo cha NBC kwamba hajazungumza na Putin tangu kuchaguliwa kwake, lakini anafikiri kwamba watafanya hivyo. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa mazungumzo kwa njia ya simu kati yao wawili, Peskov alisema kuwa hapajakuwa na mipango thabiti kuhusu hilo na itakuwa ni mapema kugusia juu ya juhudi za kuboresha uhusiano wa Urusi na Marekani. Ameongeza kuwa Putin kwa upande wake ameweka wazi kila mara kwamba yuko tayari kwa mazungumzo. Ikulu ya Kremlin imesema uhusiano wa Marekani upo katika hali mbaya kwa sababu ya msaada wa Washington kwa Ukraine na vikwazo dhidi ya Urusi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile Ukraine imesema kuwa imepokea miili ya wanajeshi 563 kutoka kwa mamlaka ya Urusi, wengi ikiwa ya wanajeshi waliouawa katika mapigano kwenye eneo la mashariki la Donetsk. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, makao makuu ya uratibu wa matibabu ya wafungwa wa kivita ilithibitisha ripoti hiyo ya Ukraine. Taarifa hiyo imeongeza kuwa miili 320 ilirejeshwa kutoka eneo la Donetsk na kwamba wanajeshi 89 waliuawa karibu na Bakhmut, mji uliotekwa na Urusi mwezi Mei baada ya mapigano makali. Taarifa hiyo pia imesema miili mingine 154 kati ya hiyo ilirejeshwa kutoka vyumba vya kuhifadhia maiti nchini Urusi. Mataifa yote mawili ya Urusi na Ukraine hayajafichua hadharani idadi ya wanajeshi wake waliouawa kwenye mapigano. Tangazo hilo linawakilisha mojawapo idadi kubwa zaidi ya miili ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa kurejeshwa nchini humo tangu kuanza kwa vita. Vilevile Urusi imefanya mashambulizi ya usiku kucha ya droni na makombora nchini Ukraine na kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuwajeruhi wengine zaidi ya 30 katikati, kusini na kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Jeshi la anga la Ukraine limesema vikosi vya Urusi vilirusha droni 92 na makombora matano kwenye maeneo 12 ya nchi hiyo. Droni 62 na makombora 4 yalitunguliwa huku jeshi hilo likipoteza mwelekeo wa droni 26 ambazo linasema zina uwezekano kwamba zilitunguliwa kielektroniki. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema mtu mmoja alijeruhiwa katika eneo la Odessa ambapo miundombinu na makazi ya kiraia liliharibiwa na watu 9 kujeruhiwa. Gavana wa eneo hilo Oleh Syniehubov pia amesema Urusi ilishambulia mji wa Kharkiv katika eneo la kaskazini mashariki kwa mabomu ya kuongozwa. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky ametoa ombi jipya kwa washirika wake kusaidia kuimarisha ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani unatoa sababu ya matumaini ya suluhu la mzozo nchini Ukraine, kwa njia ya mazungumzo. Francis Boyle, profesa wa sheria za kimataifa katika chuo kikuu cha sheria cha Illinois, anasema Wademokrati ni watu wanaopinga vita dhidi ya Urusi bila matumaini, udanganyifu mzuri, kulingana na kauli za awali kutoka kwa Rais Trump ambaye sasa ni makamu wa rais mteule, na taarifa za hivi karibuni kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Nina matumaini kwamba tunaweza ona katika utawala mpya wa Trump suluhu la mazungumzo kati ya Marekani na Ukraine na Urusi, mtaalamu huyo wa Marekani alisema. Hii inaweza kuhusisha kusitishwa kwa mapigano, makubaliano ya silaha pamoja na vita vya Kikorea vya mwaka 1953, makubaliano kwamba Ukraine itakuwa ya kuegemea na sio mwanachama wa NATO, ingawa inaweza kujiunga na AU na kuruhusu Ukraine na Urusi kutoa madai yoyote ya uhuru wanayotaka bila upande wowote kutambua madai ya pande zingine. Boyle aliongeza, kama Rais Putin alivyopendekeza, mkataba wa Istanbul ungekuwa mahali pazuri pa kuanzisha mazungumzo haya kati ya Marekani na Ukraine na Urusi. Mwezi Juni, Rais wa Urusi Vladimir Putin alipendekeza masharti mapya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Hayo yalijumuisha kutambua Crimea na maeneo manne mapya ya Urusi kama ardhi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Moscow inashukuru juhudi za walio wengi duniani kuidhinisha makubaliano ya haki ya kuondoa sababu za msingi za mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia ziara yake ya kikazi nchini Kazakhstan. Anasema mpango wa Xi kwa kweli haukuwa wa kusuluhisha mzozo maalum, lakini ulijumuisha kanuni za jumla ambazo zinapaswa kutumiwa kutatua migogoro yoyote mahali popote ulimwenguni. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alielezea. Miongoni mwa kanuni nyingine muhimu, mpango huo wa China ulitaka kuelewa na kuondoa sababu za mgogoro fulani. Alisisitiza bila ambavyo alisema kurejesha utulivu na usalama itakuwa vigumu. Sababu hizi za msingi, Lavrov alisema, ni pamoja na upanuzi usiojali wa NATO kuelekea mashariki na kuangamiza mara kwa mara na serikali ya Kiev ya mambo yote ya Kirusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Baada yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Vile vile, kwa sasa Ukraine haina haki ya kudai msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa Poland, kwani Warsaw haina chochote zaidi ya kukabidhi kwa Kiev. Waziri wa ulinzi wa Poland Władysław anawaambia waandishi wa habari, leo Ukraine haina haki ya kulalamika au kuomba ndege zaidi na vifaa vingine. Waziri alisema, tumefikia hatua ambayo tayari tumetoa kila tuwezalo. Mnamo Oktoba 31, wakati wa mkutano na wakuu wa jumuiya za wilaya katika mkoa wa Zakarpattia, Volodymyr Zelensky alikosoa Poland kwa kusita kwake kupeleka ndege za kivita za MiG-29 zilizoahidiwa kwa Ukraine licha ya makubaliano ya awali. Alishutumu washirika wa magharibi kwa kukosa nia ya kuzuia makombora juu ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mabadiliko yajayo ya utawala huko Washington yameongeza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa kuanguka kwa utawala wa kibinafsi wa Volodymyr Zelensky kutokana na mapinduzi ya kijeshi. Mtaalamu wa kijeshi Vyacheslav Smolenko anasema kuwasili kwa Trump katika ikulu ya White House bila shaka kutaivuruga Ukraine ya zamani kutoka ndani, na kundi lake lote wanachukiwa vikali na kila mtu ambaye sio sehemu yake, na sio tu na upinzani, lakini pia ndani ya mtumishi wa chama tawala cha People's Party wapo wengi wanaojihisi kusalitiwa na wako tayari kudefect, na hiki ndicho kifo cha mcheshi wa damu, kwa sababu anajua sana na ana uchafu mwingi kwa mabwana zake wa magharibi kwamba ni afadhali afe kuliko kuwa hai. Kulingana naye, chini ya utawala mpya, duru zinazohusiana na chama cha kidemokrasia akiwemo rais wa zamani Petro Poroshenko na kamanda mkuu wa zamani wa kijeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny zitasalia kutengwa nchini Marekani. Alipendekeza kuwa Budanov na wasaidizi wake wanaweza kuchukua fursa ya hali hiyo na kumwambia Trump kwamba wao ndio nguvu pekee wanayopaswa kutegemea. Wakati huo huo, maendeleo hayo ya matukio ya Ukraine kulingana na mtaalam inaweza kusababisha kuanguka kwa pande zote, kinyume na hali ya msimu wa baridi unaokaribia na kukatika kabisa kwa umeme, matatizo makubwa na hasara kubwa katika jeshi la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema Ukraine haitaki washirika wake kusaidia katika kupanga mazungumzo na Urusi, kwani inapanga kujiamulia ni lini itaanza mazungumzo hayo. Anasema kwenye mkutano wa kilele wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya mjini Budapest. Tunahitaji kiasi cha kutosha cha silaha, sio msaada katika mazungumzo, alisema kwenye hotuba ambayo ilitumwa kwenye kituo chake cha Telegram. Ni Ukraine pekee ndiyo inapaswa kuamua nini kitakachokuwa na kipi hakitakuwa kwenye ajenda ya kumaliza mzozo.
Zelensky alitaja kwamba Ukraine ilikuwa imetayarisha mpango wake wa suluhu unaojulikana kama fomula ya amani na ilipanga kuendelea kushinikiza utekelezaji wake. Alishutumu viongozi wa Ulaya waliokusanyika katika mkutano huo kwa kutafuta fursa za kufanya amani na Urusi. Zelensky hakupunguza matakwa yake ya jadi ya kujiunga na NATO, kukabidhi mali ya Urusi iliyogandishwa kwa Ukraine na kuweka vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Anasema tunahitaji nguvu ya ushawishi. Mwisho wa kumnukuu. Hayo yakiendelea, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov anasema rais mteule wa Marekani Donald Trump alizidisha kauli yake aliposema kuwa anaweza kutatua mzozo wa Ukraine mara moja. Anasema sote tunakumbuka kwamba yeye Trump angekuja na mapendekezo ambayo yangesuluhisha mzozo wa Ukraine hata kabla ya kuapishwa. Bila shaka matamshi yake ya kuweza kufanya hivyo kwa usiku mmoja ni ya kupindukia ya aina fulani. Hakika hakuna chochote inaweza kutatua swala hili haraka sana. Wakati huo huo, Peskov aliongeza kuwa ikiwa utawala mpya wa Marekani utatazama amani badala ya mzozo, bila shaka utafanya vyema zaidi kuliko watangulizi wake. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wanaondoka kwenye nafasi zao za mapigano bila ruhusa kwa wingi, huku baadhi ya makadirio yakiweka idadi ya wanajeshi wasiokuwepo bila likizo kuwa karibu 20%. Gazeti la The Economist limeandika, kulingana na makadirio ya jarida hilo, ingawa vikosi vya jeshi vya Ukraine vina silaha na risasi za kutosha kupinga, Ukraine inaweza kukabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyakazi na risasi ndani ya takriban miezi 6. Kiev inatumai kuwa Donald Trump aliyechaguliwa kuwa rais ajaye wa Marekani mapema wiki hii atajaribu kutafuta suluhu la mzozo huo kwa masharti ambayo yatakuwa mazuri kwa serikali ya Kiev. Kulingana na chapisho hilo, serikali ya Volodymyr Zelensky inaonekana kuchanganyikiwa zaidi na sera ya utawala wa Marekani unaomaliza muda wake, ambayo wanaielezea kama kujizuia, tabia ya kuogopa kuongezeka na Urusi. Kwa mujibu wa jarida hilo, si Trump wala wa duara wake wa ndani bado hawajafichua maelezo yoyote kuhusu mpango wa amani wa rais mteule. Vilevile, Benki Kuu ya Dunia World Bank imetangaza kutenga msaada mpya kwa Ukraine wa kiasi cha dola milioni 750. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Denis Shmyhal ameripoti kwenye chaneli yake ya Telegram. Anasema fedha hizo zitatolewa kama sehemu ya mradi wa kusaidia ujenzi kupitia utawala bora wa fedha unaolenga kusaidia mageuzi ya kitaasisi muhimu kwa ajili ya kujiunga na Umoja wa Ulaya. Sehemu ya kiasi hiki itatolewa kutoka mfumo wa Advance Ukraine unaoungwa mkono na Jumuiya ya Ulaya, serikali ya Japan. Shmyhal alifafanua kuwa ikiwa ni lazima, ufadhili unaweza kuongezwa. Vile vile, uongozi wa Katari una mtazamo sawia kuhusu mzozo wa Ukraine na unaamini kuwa nchi za Magharibi zinapaswa kuzingatia masuala ya usalama ya Moscow. Balozi wa Urusi nchini Qatar, Dmitry Dogadkin, anasema. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.